Hata sauti yangu mimi Mr. Manguruwe imekwama kwa sababu ya kushangilia wimbo wa Komasava. Na siku ya leo mimi nimeingia kama mnavyomuona Jason Derulo. Mnamjua Jason Derulo? Nimeingia Justin? Okay, nimeingia kama Jason Derulo, na ulivyoona hapa nimekuja na magari zaidi ya 30 ambao wamenifuata kwa mfumo wa Jason Derulo. Ila ni kwamba nimesahau kiko yangu kwenye gari. Nina kiko moja ambayo ina kilo 4 kuwa naweka hapa na vuta zangu tumbaku nikiwa na fuga zangu pale nguruwe. Nimekuja kama Jason Derulo hapa, na nimekuja kwenye hii show kama Jason Derulo alivyoingia kwenye Komasava. Labda niwaambie tu nyimbo zangu 10 ambazo nazikubali kuliko zote mimi kama Mr. Manguruwe. Wimbo wa 10 ni Komasava, wimbo wa 9 ni Komasava, wimbo wa 8 ni Komasava, wimbo wa 7 ni Komasava, wimbo wa 6 ni Komasava, wimbo wa 5 ni Komasava, wimbo wa 4 ni Komasava, wimbo wa 3 ni Komasava, wimbo wa 2 ni Komasava, wimbo wa kwanza ni Komasava.
Wako watu wangapi? Wanne huko. Ili chupa lina mtu 4 safari hii. Hii yote hii, si ndio bana? Kumkimbiza Harmonize. Harmonize huwezi kumkimbiza kwa elimu zako, anakuchora tu. Anajua blaza wewe tayari pumzi zimeshakata, subiri nikuoneshe show. Subiria mjomba, Ijumaa kuja. Mimi namtaka Mwambino yeye kama yeye. Solo arts itembee, tuseme yes Mwambino ameamka.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Ambayo huwa anaifanya kila baada ya mwezi mmoja.
Kiuhalisia ni kwamba mimi ni mtu ambaye ninaweza kaa mwaka mzima nikiwa niko nafuga nguruwe wangu pale Dodoma, naweza kaa mwaka mzima bila kucheka. Mimi ni mtu ambaye niko serious sana ninapokuwa kwenye kazi, na mimi huwa sinaga utani hata siku moja. Mimi huwa sicheki cheki ovyo. Lakini ikitokea siku ya leo nikapata nafasi ya kucheka, akitokea mtu ambaye atanichekesha siku ya leo atakula shilingi milioni 1 kwa haraka haraka, kwa sababu mimi milioni 1 ni pesa ambayo naipata ndani ya dakika 2, kwa sababu mimi nguruwe mmoja namuuza mpaka kwa shilingi milioni 5. Sasa Baba Levo namshukuru sana kwa kuweza kunipatia nafasi ya kuweza kuhudhuria katika hii tamasha la ndoa. Hata hivyo nimeweza kuja na wake zangu watatu, mke wangu mmoja ambaye yeye hana nyashi, mimi Mr. Manguruwe na niko na wake wanne, lakini mke wangu mmoja hana nyashi. Mke ambaye hana nyashi nimemwacha nyumbani siku ya leo. Nimekuja na mke wangu mkubwa huyu ambaye ana nyashi, lakini pia nimekuja na mke wangu mwingine huyu ambaye ana nyashi, lakini pia nimekuja na mke wangu mwingine huyu ambaye ana nyashi. Lakini mke wangu huyu mwenye nyashi kubwa zaidi ndio nampenda kuliko wote. Sasa mke mmoja ambaye hana nyashi leo nimeona nisije naye. Mimi ndio Mr. Manguruwe, napenda mwanamke ambaye ana nyashi. Siku ya leo nimekuja hapa ili nicheke tu, na atakayenichekesha yoyote leo analamba shilingi milioni 1. Lakini kuna huyu nisisahau kusema kuna huyu mwanamama anaitwa Shilole. Shilole mimi ningempata Shilole. Shilole mimi ningempata Shilole. Mimi ndio Mr. Manguruwe. Angeona kwamba mimi ni nani. Fikiria hao wake zangu wote watatu hapa na mmoja ambaye nyumbani hana nyashi, hakuna hata mmoja ambaye amekuchepuka. Jaribu kufikiria kwamba kwa nini wake zangu wanne hakuna hata kipande cha mke ambaye ana nyashi na ambaye hana nyashi, hakuna hata mmoja ambaye amekuchepuka. Kwa hiyo Shilole yeye licha ya kwamba kuna watu wamemuita vibaya kwamba ni gurudumu, kuna wengine wamemuita kwamba ana wanaume ambao wako hivi na hivi, lakini mimi nasema mimi ni mtu mzima, mimi ambaye nina pesa zangu, nina nguruwe sasa hivi zaidi ya 12,000 na ningeweza kumtunza Shilole vizuri sana, na nilipanga kwamba kila mkoa wa Tanzania niweze kumwekea Shilole ile biashara yake ya Shishi Food, aendelee kuuza nyama ya wanyama wengine, lakini sio nyama ya nguruwe. Nyama ya nguruwe mimi na project ya kwangu ambayo inaitwa nyama pilau, nyama nyingi pilau kidogo. Lakini sasa hivi nimeanzisha mashindano. Nimeanzisha mashindano ambayo yanaenda kufanyika wiki ijayo.
Mashindano kati ya Esha Buheti lakini pia na Shilole. Esha Buheti na Shilole. Kuna mashindano haya mawili na nimeuza nguruwe wangu watano, kila nguruwe mmoja shilingi milioni mbili mbili. Nimepata shilingi milioni 10 kwa ajili ya mashindano ambayo naenda kuyaanzisha ya kati ya Esha Buheti na Shilole. Hayo mashindano, shindano la kwanza kwa ni kushindana kupika. Kwa kushindana kupika, atakayeshinda nitampa shilingi milioni 5. Alafu milioni 5 inayobaki nitaweka mashindano ya ngumi. Nitaweka mashindano ya ndondi. Yaani Esha Buheti na Shilole watapigana ngumi. Sasa ikitokea atakayeshinda hizo ngumi, mimi Mr. Manguruwe ninasema atakayeshinda ngumi kati ya Esha Buheti na Shilole, mimi nitampatia shilingi milioni 5. Mimi ndo Mr. Manguruwe. Mr. Manguruwe yeye hanaga mchezo. Mimi katika dunia nzima hakuna mtu anayeshinda kufuga nguruwe na hakuna mtu mwenye nguruwe wengi kuliko mimi. Mimi fikiria ndio mtu pekee ambaye nikija Dar es Salaam huwa nakuja na ndege, lakini magari yanakuja yenyewe na madereva yanatangulia. Na mimi ndio mtu pekee ambaye ni mfugaji wa nguruwe duniani ambaye niko na gari ya bei kuliko zote, ambayo hiyo gari ni aina ya Range. Sema Range. Sasa hiyo Range yenyewe nimechora picha za nguruwe. Ndio Range pekee duniani ambayo imechora picha za nguruwe. Lakini pia mimi ndio mfugaji pekee wa nguruwe kutoka Dodoma na dunia nzima ambaye nina gari aina V8, aina ya Lexus. Hiyo gari nimechora manguruwe, pia nimeweka na picha yangu ya Mr. Manguruwe.
Mr. Manguruwe, leo naona uliweka video clip ambayo inaelezea kuhusiana na video ya Diamond ya Komasava na unasema kwamba Diamond aache muziki sasa. Hivi kwa nini umemshauri Diamond kuacha?
Yala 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 Komasava. Hata sauti yangu mimi Mr. Manguruwe imekwama kwa sababu ya kushangilia wimbo wa Komasava. Na siku ya leo mimi nimeingia kama mnavyomuona Jason Derulo. Mnamjua Jason Derulo? Nimeingia Justin? Okay, nimeingia kama Jason Derulo, na ulivyoona hapa nimekuja na magari zaidi ya 30 ambao wamenifuata kwa mfumo wa Jason Derulo. Ila ni kwamba nimesahau kiko yangu kwenye gari. Nina kiko moja ambayo ina kilo 4 huwa naweka hapa na vuta zangu tumbaku nikiwa na fuga zangu pale nguruwe. Nimekuja kama Jason Derulo hapa na nimekuja kwenye hii show kama Jason Derulo alivyoingia kwenye Komasava. Labda niwaambie tu nyimbo zangu 10 ambazo nazikubali kuliko zote mimi kama Mr. Manguruwe. Wimbo wa 10 ni Komasava, wimbo wa 9 ni Komasava, wimbo wa 8 ni Komasava, wimbo wa 7 ni Komasava, wimbo wa 6 ni Komasava, wimbo wa 5 ni Komasava, wimbo wa 4 ni Komasava, wimbo wa 3 ni Komasava, wimbo wa 2 ni Komasava, wimbo wa kwanza ni Komasava.
Mr. Manguruwe, kuhusiana na ugomvi wako na Dudu Baya. Dudu Baya alisema kwamba akikutana na wewe ni lazima akupige Dudu Baya. Una kipi cha kumwambia Dudu Baya?
Dudu Baya mimi kumsamehe siwezi, na Dudu Baya asije kwenye msiba wangu. Mimi nimechimba kaburi pale ambapo nafugia nguruwe pale Dodoma, katika kijiji cha Zamahero pale kijiji cha nguruwe kwa Mr. Manguruwe Project. Sasa mahali pale mimi nimechimba kaburi refu sana na nimetengeneza jeneza langu pale. Sasa Dudu Baya kwa sababu yeye alinifanyia ufujo, kagombana na mimi. Mimi nasema hivi, mimi ndio Mr. Manguruwe. Dudu Baya kuanzia leo nasema urafiki kuanzia leo na Dudu Baya umekufa, na kwenye msiba asije. Dudu Baya akija kwenye msiba wangu mimi lazima nitajamba.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.